Inaelezwa kuwa moto huo umeteketeza mali zilizokuwa katika vibanda zaidi ya 300 katika soko hilo linalokadiriwa kuwa na wafanyabiashara 2000. Licha ya kwamba tathmini kamili ya mali zilizoteketea kwa moto haijatolewa, lakini taarifa rasmi ya kipolisi imethibitisha kifo cha mfanyabiashara kinachodaiwa kutokana na mshtuko alioupata baada ya kushuhudia mali zake zikiteketea kwa moto.
Moto umeanza muda saa 5 na mvua ilikuwa inanyesha kubwa, kalisikia mlio mkubwa kama bomu.
Nimeambiwa soko limeungua, sikuweza tena kufika hapa. Kaambia bora nikae mpaka nisubiri asubuhi, ndo nimekuja hapa nikaona hali kama unavyoiona.
Kama una mali hapa, sogea ng'ambo kule.
Kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji linasema licha ya jitihada za kuuzima moto huo, lakini zoezi hilo lilikuwa likitatizwa na ubovu wa miundombinu, hasa barabara za kuingilia ndani ya soko.
Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa Samunge au hapa NMC, ninachoomba kwenu, niombe sana mtulie.
Ungekuwa na barabara katikati au njia tu za takriban mita 2 mita 3 kuweza kuruhusu gari la zimamoto kuingia na kwenda kushambulia moto ambao ulikuwa katikati kabisa ya soko, ingekuwa tungeweza kudhibiti moto mapema, usingeleta athari ambayo hii ambayo imetokea.
Ingawa hakuna tukio la hivi karibuni linalohusisha moto kuunguza soko mkoani Arusha, lakini matukio ya hivi karibuni hapa nchini yameshuhudia maduka katika eneo la Makoroboi jijini Mwanza yakiteketea kwa moto, soko la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam nalo likiungua kwa moto, lakini vile vile soko la Mwanjelwa mkoani Mbeya pamoja na lile la Sumbawanga mkoani Rukwa, yote yakiteketea kwa moto.
Na sisi tupo hapa kwa ajili yenu, tutahakikisha kwamba ninyi wote.
Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.